A textile and apparel production company in Kenya called Thirsty Shona Textiles. We are located in Bungoma. And today we came upon the invitation of Nyange DEB Primary School to do a donation program for needy children who need school uniform. Remember that our main job and our core responsibility as corporate organizations is to give back to society. And we understand that at such a time when the cost of living in this country is skyrocketing, at a time when everything is becoming very expensive in this country, at a time when a child can hardly afford supper when they go back home in the evening, at a time when that child can hardly afford breakfast when they leave home to come to school in the morning, they can even hardly afford a proper bag, a proper school bag to carry their books and pens to school, a proper school uniform could be the only motivating factor for that child. And we believe that as Thirsty Shona Textiles, that in the spirit of the Sustainable Development Goals, in the spirit of advancing the SDGs of the United Nations, we believe that through this program, we're going to eradicate poverty in our schools. We're going to enhance children attending school, and we're also going to reduce inequality in schools. That that child in Langata Primary School, that child in Kileleshwa Primary School, and even that child in Lavington in Nairobi has equal access to education, has equal access to the things that motivate them to stay in school. So today we brought a small donation of 39 uniforms. We are going to have beneficiaries, 17 girls and 15 boys are going to benefit from this program, and a total of 39 boys and girls. So a total of 24 uniforms for the girls and 17 uniforms for the boys. And we're going to do this across the county. We have already identified 5 schools that we have already tailored their uniforms, and we're going to do this distribution school by school. We're also inviting partners to partner in this program. All well-wishers out there who would like to support this program, even the alumni of the schools who would like to provide funding so that we can then tailor the uniforms and distribute them to our schools. We have our pay bill number, we have a donation program, and we believe that you're going to support this program. And thank you, Madam Head Teacher, for inviting us for this opportunity. We believe that starting this journey of donation in Nyange Primary School is going to open more doors for us in future, because Nyange Primary School, according to us, is an oil field of great brains and success in this country. We have very many people who have gone through this school and have succeeded out there. And thank you very much for this opportunity. Madhumuni yetu haswa ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanabakia shule na wanafurahia kuwa shule, kwa sababu unaelewa kwamba kwa Kiingereza wanasema education is the key to success. Na ule mtoto ambaye ako kule kwa village, kama hana proper school uniform, hana ile enough motivation ya kubakia shule na kuperform vizuri. Unapata hata mwanafunzi akiwa darasani anataka kwenda kufanya hesabu pale pale mbele kwa blackboard, lakini akisimama uniform yake imeraruka, wenzake wanamchekelea. Kwa hivyo if that small donation of a school uniform can motivate that child to stay in school, can motivate that child to perform well in school, then that is the joy of our organization. Madam.
Nataka kuchukua fursa hii kushukuru kampuni ya Thirsty Shona Kenya kwa kuchagua Nyange kuwa miongoni mwa shule ambazo zimepata hitaji la uniform. Wanafunzi wetu wengi wanatoka katika familia ambazo hawajiwezi. Kuna wengine wako yatima, wengine familia zao ziko chini sana kulingana na kimapato. Ndiposa tunashukuru Shona kuingia katika hii shule na kuona ya kwamba shule yetu iko miongoni mwa wale ambao wanajiweza. Hata miongoni mwa hao wanafunzi kuna wengine wamelelewa tu na walimu ambao wameona wamekaa peke yao. Kuna wengine wanakaa nyuma ya maduka hapa Nyange sokoni, wazazi wao hawajulikani, wamewachiwa tu na babu, wengine wanakaa tu na nyanya, hawajiwezi kamwe. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa msaada wenu na tunaomba ya kwamba muendelee hivyo na mfanyie na watu wengine. Hata walimu wamejumuika kwa kufurahia kwa huu msaada wenu, na tunaomba kama kutakuwa na wengine ambao wanaweza kujitokeza kwa ajili ya kusaidia wanafunzi ili wapakie shuleni. Katika shule yetu tuko na program ya feeding, lakini upande wa uniform walikuwa na shida sana. Kwa hivyo tunashukuru sana sana.
Labda kando na sare za shule, labda kuna hitaji lingine labda ungeweza kutoa wito, sababu huenda wengine hawajajua waweze kusaidia.
Shule yetu tuko na wanafunzi jumla ya wanafunzi 990. Madarasa machache, kuna madarasa karibu 9 hivi bado tunapoma, sio permanent. Kwa hivyo tunahitaji ya kwamba kama kutakuwa na wale ambao wanaweza kujitokeza kutusaidia ili shule yetu ipate kuwa na mahali pazuri pa wanafunzi kusomea.
Sawa. Pastor, acha ikuje tu.
Thank you. Thank you.